Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, hapa niko maeneo ya mbali kabisa nikiwa nimemsimamisha Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa lengo la kutaka kujua mazuri kabisa. Kipindi changu hewani maalum kwa ajili yako ni mtu anayejua thamani anachokitafuta atadharau anachokitoa. Hichi ndio kipindi ambacho bila shaka kimenifanya nimsimamishe hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa ajili ya kutazama na kuona aliyekuwa bora kabisa, na kama kawaida ilivyo kipindi hichi kinakwenda kuangalia mambo ambayo bila shaka yanakuwa na tija na faida kemkem. Niko naye Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Kumbuka anwani yetu tunakwenda nayo na tukitembea katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, tukae na wakubwa, kadhalika tuwaulize wana wa vyuoni, bila kusahau na tuweze kukaa nao sana watu wenye hikma.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa mimi kutokana na mwongozo wangu huu, bila shaka leo ninalo swali kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, yalla, tunatembea katika mwongozo huu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kutokana na tukae na watu wakubwa, lakini pia tuwaulize wana wa vyuoni.
Yalla yalla. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sahih. Sahih.
Mimi nalo swali kupitia maeneo haya kwamba tunataka kujua kuna watu ambao tuko nao katika ardhi hii ya Tanzania na nje mipaka ya Tanzania, wao wanapatwa na mitihani, lakini mtihani, miongoni mwa mitihani hiyo kuna mtu ye alivyo tu anaandaliwa mazingira ya kutengenezewa makosa.
Naam. Sahih. Sahih. Sahih.
Yale makosa yakishatengenezwa yanamtia kwenye hatia, lakini ndani ya hiyo hatia yake ina viashiria vingi sana vya yeye kuto kujinasua, ikiwemo kuna mtu anatengenezewa makosa ya kuwa anadaiwa pesa nyingi sana.
Sahih. Sahih. Sahih.
Mtu yani kwa lugha nyepesi wanasema anashikishwa penati.
Sahih.
Kuna watu yani mafundi watu penati.
Kuna watu mafundi wa kuwashikisha wenzao penalty.
Sasa hawa watu ambao wanashikishwa penati katika nyanja mbalimbali wanasema, je, kuna namna yoyote ambayo anaweza huyu mtu akajinasua katika penati hii, ikiwa ni penati ngumu sana kwa upande wake?
Ndio, ndio.
Vipi, kwa namna yote ambaye mtu ameshashikishwa penati na penati tayari imeshawekwa katika mazingira inataka kupigwa ile penati yenyewe, je, kuna namna ya kuweza kumchomoa huyu mtu katika maeneo kama haya?
Namna hiyo ipo tena, ni namna mujarab sana, na anaweza kunusuriwa katika penalty hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vizuri kabisa.
Namna hii ipo.
Na anaweza, nasema namna hiyo ipo kwa sababu maalumati na taaluma ya kuyafanya hayo ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa nini unasema namna hii ipo, Sheikh? Allahu akbar.
Hebu mtazame Bwana Mtume Muhammad namna ambavyo alivyokuwa ametengenezewa penalty ile na wale mabwana Makureish wamemtengenezea penalty Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze kumdhuru Bwana Mtume Muhammad, na ikiwezekana wamuue kabisa, awe hayupo katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Lakini je, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alinusurika na penalty ile? Cha kwanza, Bwana Mtume Muhammad alishika gao la mchanga, faqaraa Yasin, akasoma suratu Yasin.
Naam. Naam. Yasin.
Wakati katika mkono wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshika gao la mchanga.
Sallallahu alayhi wasallam. Mchanga.
Kisha baada ya hapo akamwaga ule mchanga kuwamwagia wale maadui.
Maadui. Naam.
Basi penalty yao ikawa imefoba kuanzia hapo. Mambo yani imekufa kifo cha kawaida.
Yaani ikafa kifo cha kawaida.
Akatoka pale pale akaenda zake, penalty yao ikawa haina maana yoyote. Wanakuja kushtuka hivi tayari alishaondoka zake na mambo yamekwisha katika hali za namna hiyo.
Naam, Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, nimekuuliza hivi kwa sababu nyingi za msingi.
Yalla yalla. Naam. Tayib.
Kuna watu ambao wanazungukwa na maadui na haswa katika maeneo ya kazi kwa lengo tu la kutaka huyu mtu aweze kuondoshwa mahala hapo, lakini wanaomzunguka ni maadui, penalty inaanza kutengenezwa sasa.
Naam. Sahih. Sahih. Kazini. Naam. Sahih.
Sasa kuna namna yote ya kuweza kuwasambaratisha hawa maadui, na kama ipo tutumie nini ili kuhakikisha hawa maadui wa maeneo hayo ya kazi wanasambaa?
Sahih. Naam. Kwa kawaida ilivyo, ukiweza kumuondosha adui mahala ulipo, umefanikiwa kwa 100% kuwa salama katika maeneo yako ya kazi au maeneo yako ya makazi katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Ukisoma katika Quran kuna sura inaitwa Suratul Mursalati, ina aya inayosema falfariqati farqa.
Naam. Farqa. Allahu akbar.
Sasa hii aya hii ina mambo makubwa sana iwapo kama utataka huyu mtu Aondoke, maadui wa kuache pale waondoke. Na hii sisi tumewahi kuifanya hapa katika ardhi hii ya Dar es Salaam. Alikuwepo mtu mmoja, yeye ni Msweden, mzungu huyu, lakini alikuwa anasumbua sana kuwasumbua vijana wa Kiislamu wanaofanya kazi katika kampuni ambapo yeye ndiyo topu katika kampuni ile.
Naam.
Sasa vijana wale wakaja wakatuambia, sisi tunapoenda msikitini huyu bwana anakasirika sana na anatuletea hila, mishahara tunakatwa bila sababu za msingi. Basi kijana mmoja akamwambia, akamsogelea kabisa mpaka katika macho yake, akamwambia, sikiliza wewe, ukiendelea na haya mambo, sisi ndo Waislamu hapa, kitabu chetu ni cha kweli na kina maarifa ya kweli ndani yake, wewe hapa utahama. Yule bwana akasema, mimi na fedha zangu na ujuzi wangu na maarifa yangu nihame mimi hapa, mtaondoka nyinyi. Yule kijana akamwambia, subiri, sisi ndo Waislamu na ninakwenda msikitini kuswali alafu narudi hapa na kazi inaendelea kama kawaida.
Allahu akbar.
Basi bwana akafanya hivyo. Baadaye akatufuata sisi akasema, yule bwana anatusumbua sana. Tukamwambia, wewe unatakaje? Sema nataka aondoke huyu. Tukamwambia si haina shida. Majina yake anaitwa nani? Akatupa pale majina yake. Basi zikafanywa rasmi, zikaingia katika aya hizi katika mfumo.
Mfumo.
Baada ya kuingia katika mfumo, watu kapiga kwenye mshono, habari imekwisha. Jamaa akaanza pale, mimi sitaki tena kukaa Afrika, sitaki Afrika, sitaki. Akaondoka moja kwa moja mpaka leo kampuni imebakia salama, yupo mtu salama ambayo naye ni Muislamu ndo topu, na mambo yanakwenda na watu wanakwenda kuswali kama kawaida inapofika wakati wa sala. Kwa hiyo adui yoyote anapokuwa amewazunguka watu, maarifa yapo shekhe, kitaka aondoke hapo, na usahihi kabisa wa mambo namna ulivyo, ni lazima aondoke adui ili wewe ubaki kuwa salama katika maeneo yako ya kazi au makazi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Salama. Naam, ndugu mtazamaji wetu, nadhani umesikia kwamba adui akiondoka unabaki kuwa salama. Hapa nalo swali Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Sahih, naam.
Kuna namna za kufanya hili jambo, lakini katika namna ya kufanya kuna utaratibu wa maandalizi.
Naam. Sahih.
Sasa kuna watu ambao wao wamezoea kuwa na mtu kati au anakuja na mipango yake kaishaipanga mwenyewe, aina ya mfumo wa ufanyaji wa jambo.
Mwenyewe.
Hawa watu nao ni vipi yani?
Sisi tuna maneno ambayo tunasema ukiona mende ameangusha kabati, basi inatakiwa fundi seremala arudi tena VETA akasome vizuri.
Naam.
Kama mende ana uwezo wa kuangusha kabati, basi wewe ufundi wako hujakaa sawa katika mazingira kama haya.
Naam. Allahu akbar.
Nini maana yake?
Naam.
Ukimwona mtu anakuja, yeye ni simsara, yani mtu kati katika hali za namna hiyo, alafu anakuja anakuletea mipango, au mtu mwenyewe mwenye jambo lake anakuja, alafu anataka wewe ufanye kwa kufata yeye anavyotaka, sio jambo lifanyike kwa namna linavyotaka jambo ili mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Naam. Naam.
Huyo mtu atakusumbua tu na hamwezi kufika katika malengo.
Kuachana naye.
Ili malengo yaweze kwenda sawa sawa, ni lazima amekuletea jambo, akuache wewe sasa ulifanye lile jambo kwa kadiri ambavyo unavyojua. Ni ngumu sana kwenda hospitalini alafu kamwambia daktari, bana nichome Cristapen. Daktari atakushangaa kwanza, wewe ni mtu wa namna gani?
Naam.
Sasa basi wewe umekuwa daktari, sababu umefuata nini hapa? Nichome Cristapen kwa maradhi gani?
Naam.
Anaumwa typhoid huyo, alafu anataka achomwe Cristapen kwa sababu tu yeye anataka Cristapen.
Christopher.
Hii ni hatari sana. Sasa ndio sawa na hawa watu. Mtu anaweza kuja anakuambia, Sheikh, mimi nimekuja na kesi mathalan, au nimekuja na madui pale kazini kwangu ambao wana madhara makubwa sana upande wangu. Sasa je, tunafanyaje? Akiambiwa kuna taratibu zinazotakiwa kufanya 1, 2, 3, 4. Yeye sasa kwa nini tusingefanya kwa hivi na vile? Hii sasa inakuwa ni sawa na wewe mgonjwa unakwenda hospitalini unamwambia dokta nichome Cristapen, wakati dokta anajua kabisa matibabu yako sio Cristapen, kuna taratibu zake za hali ya aina.
Christopher.
Na ndio maana wakasema innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idh ma lam yukrama.
Naam. Allahu akbar.
Wakasema daktari na mwalimu, hawa watu wawili namna walivyo ni watu ambao tabia zao zinafanana na kukaribiana, hawatoi nasaha iliyo sawasawa ikiwa kama hawakirimiwi katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Kama hukumkirimu daktari na mwalimu, vyako ataifanya vya ovyo ovyo tu, mambo yameishia hapo.
Na mwalimu. Ndugu mtazamaji, nataka nigonge msumari kidogo hapa.
Tayib.
Shekhe, mimi ni jambo umelizungumza naliona kwa mashekhe na maeneo mengine yote jambo halipatikani.
Naam. Sahih.
Ikiwa ataambiwa hospitali anatakiwa 1 2 3, atakiwa gharama ya milioni 30, atatoa bila kuhoji.
Sahih.
Kwa nini kwa mashekhe ndio huwa linatokana hili jambo? Ukiambia gharama labda Nataka 900,000, milioni 2, 3, anaanza shekhe, kwa nini tusifanye hivi? Hii inakuwaje hapa babake? Naona kama kwa mashekhe inaonekana jambo, yani shekhe ni kama yani
Yeah. Yani la yaarif ma yatlubu, yani huyu hajui anachotafuta ni nini. Na ndio maana ule usemi unaosema man yarif almatluba yahqir ma badhal, yeyote yule ambaye anayejua thamani anachokitafuta atadharau kile anachokitoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Naam. Kitafuta kitoa. Naam.
Sasa wewe ndugu yangu, we unataka ufanyiwe jambo, maadui wadisapie pale ofisini au kazini waondoke, alafu unaambiwa unaweza kuleta songia bongisa. Mambo hayawezi kwenda hivyo. Kwa lazima usimame imara katika majambo, kama jinsi ambavyo unavyoona ukienda hospitalini na ukaambiwa kwa maana hapa gharama ya matibabu yako ni kadha, basi unajipinda na kuitoa. Basi ndio hivyo hivyo ukija kwetu, ili mambo yako yaende sawa, mambo yatakuwa vizuri biidhnillah.
Kwa kauli mbiu ni ile ile, ili uweze kupata kikubwa lazima ukeshe.
Sahihi kabisa. Man talaba alula sahara layal, yeyote yule ambaye anayetaka utukufu lazima akeshe kuutafuta utukufu wenyewe.
Labda ndugu mtazamaji, tuna mfuatiliaji wetu, kumbuka kwamba ukitaka kupata unachokitaka lazima udharau unachokitoa. Ili uweze kupata kizuri lazima udharau unachokitoa ili upate unachokitaka.
Na wanasema man dana ila shay'in sababa alusuli ilaihi, yani yoyote ambaye anayekikaribia kitu basi ujua hiyo ndo sababu ya kukipata kitu chenyewe.
Jambo hili. Naam. Allahu Akbar.
Lazima ukisogelee ndio mambo yatakwenda sawa biidhnillah. Wewe unataka kitu afu unakaa mbali na kitu chenyewe, unapata wapi? Sogelea katika yale mambo yenyewe yanayohitajika, alafu uone kama mambo yaendi sawa biidhnillah.
Naam, subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, kumbuka kwamba mambo ni mazuri kabisa, na haswa ukizingatia kipindi hichi kinakuzindua kwamba ukiwa na jambo lako wataka kusoma, sogea katika elimu ilipo, utaipata elimu. Ikiwa una maradhi, sogea sehemu ambayo utaondoa maradhi hayo. Ni wapi? Nenda hospitalini. Ukifika hapo utaondosha maradhi hayo. Na vile vile ukitaka jambo lako kuondoa maadui, kuondoa hasad na fitna maeneo ulipo, lazima wafuate wenye kujua waweze kukufanyia jambo lako. Mambo hayo ni mazuri kabisa, na ikiwa hivyo, bila shaka mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kauli mbiu ni ile ile kwamba ukijua unachokitafuta utadharau unachokitoa, na kama unahisi una maadui wamekuzonga, njia hizo zipo. Unazipata wapi? Mtafute sana Daktari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, atakuelekea utaratibu wake, nini ufanye nini ufanye, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khair nyingi zinapatikana hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Mimi nikuache nikwambie, kipindi kijacho kitakuwa kikali zaidi. Endelea kubaki hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.